Wa man ataa Allaha wa rasulahu faqad rashada wahtada. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema, neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, arruya min Allah, ndoto zinatoka kwa Allah, na mmoja wenu akiona ndoto nzuri aombe dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu amwombee kwanza, ashukuru, alafu aombe uthibitisho wa ndoto ile, itakuwa. Na kinyume chake, mtu akiota ndoto mbaya ateme kwanza mate kushoto mara tatu au katika viganja vyake na aombe dua, basi hiyo ndoto haitomdhuru. Wahai uliobakia leo ni ndoto jamanini. Leo nina mawili ya kusema makameramani, mada moja ndani ya vitu viwili tu, isikilizeni. Jambo la kwanza, mara tatu niliota kiongozi mkuu katika nchi yetu. Niliota kiongozi wetu mkuu katika nchi, dalili ya kufariki. Mara tatu niliota, lakini nilikuwa sina pa kusemea jambo hilo, nilibakia nalo rohoni. Niliota sana, pengine ningelisema jambo lile lingeleta kheri. Basi kweli siku za usoni kiongozi yule akafariki. Basi baada ya kufariki kwake ndo naanza kusema, na mwingine anambia na mimi niliota, na mimi niliota. Nikaambia haya ni mambo ya kawaida kabisa. Imebakia Oktoba 29, ilikuwa sio, Zimebakia siku tatu. Siku tatu kama zile nikapata ndoto, hasa mimi mwenyewe nakoswa koswa na risasi. Nilivyoota kwa kweli, alhamdulillah, nikatoka nikaanza kufanya stock ya chakula na maandalizi, na watu wangu wa karibu wote niliwaeleza kwamba uchaguzi wetu huu kwa vile nilivyoota nahisi hakuna kheri. Kuna mzee wetu mmoja hapa Sharifu, naye akasema na mimi shekhe nimeota pia. Kweli baada ya siku tatu zile uchaguzi ukawa moto mpaka hatukuweza kutoka tena ndani, lakini nilijiandaa kana kwamba niliambiwa kutakuwaje. Na ndio mara ya kwanza Tanzania kuwa na machafuko ya kiasi kile nafikiri. Sasa leo ni tarehe 6 mwezi wa 7. Tumeambiwa kuna watu wanatangaza mambo ya maandamano, wengine wanayaunga mkono, wengine wanayakataa. Nasi hatuzungumzii masala haya ya siasa, isipokuwa ni mambo ya kithubutu na sisi tuko ndani. Jambo hili sijui ghaibu, lakini kwa kweli jana niliota mambo mazuri sana. Japo nilifanya istikhara yangu, kuna vitu niliuliza, lakini nikaota mambo yaliokuwa mema na mazuri. Niliota alhamdulillah, nimeenda mpaka mbinguni na nikaenda kuona sehemu ambayo ukifungua unamkuta Saina Adam, na nikaambiwa Saina Adam ni mzuri kweli kweli. Utaona kama ni vigano, lakini ni ndoto. Na masahaba ridwanu alaihim ajmaini walikuwa wakisimulia sana ndoto. Basi tusikilizie Sheikh Mungia hiyo kesho, lakini sikupata meseji mbaya na nafsi yangu imepoa. Sasa sijui karama zimeshuka au vipi. Ha? Na kesho hali ikiwa shwari kama ninavyoitabiria hivi sasa, Mara nyingine likija jambo nitakuwa nalisema kabisa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitajihakikisha kesho amani itakuwepo, manake hali inaniambia hakutokuwa na shida yoyote, ni zile tension tu. Hata leo nilikuwa na fundi akanambia nikumalizie kazi yako leo, fundi wa ujenzi, maana kesho ndio hivyo, pengine hapatokeki. Nikamwambia Disemba 29 niliota mabaya, lakini safari hii sikuota mabaya, naona kheri. Kwa hiyo naona ni kuzuri tu, lakini kwa tahadhari bakini huko huko kwenu. Kwa tahadhari bakini huko huko kwenu. Kwa hiyo kesho naiona kuna kheri, kuna utulivu, na Mungu ajalie iwe hivyo insha Allah. Na sisi kama mashehe tuna nafasi ya kusemea jamii yale ambayo tunayavuna katika dini. So serikali haiwezi ikajua kila kitu peke yake, mambo mengine yanatumia nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho. Kwa hiyo na nyinyi makameramani nikuhusieni mchukue tahadhari, lakini hali itakuwa shwari insha Allah. Hali itakuwa shwari insha Allahu taala. Kwa hiyo kesho naiona kuna kheri, kuna utulivu, na Mungu ajalie iwe hivyo insha Allah. Na sisi kama mashehe tuna nafasi ya kusemea jamii yale ambayo tunayavuna katika dini. So serikali haiwezi ikajua kila kitu peke yake, mambo mengine yanatumia nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho. Kwa hiyo na nyinyi makameramani nikuhusieni mchukue tahadhari, lakini hali itakuwa shwari insha Allah. Hali itakuwa shwari insha Allahu taala. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.